Phyllis, unaweza ongoza?
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Amen, amen. Shalom. Hii ni video muongee.
Waimbaji tuko huku, tumekuja kufariji familia ya Betty Bayo, mwimbaji mwenzetu.
Mhm. Yes.
Tuna majonzi na huzuni, lakini ya Mungu ndio hayo Mungu ametaka yawe. Tuko hapa waimbaji, squad kubwa sana.
Phyllis, unasemaje?
Naitwa Phyllis Mbuthia mimi
Rudi nyuma kidogo ndo nionekane mimi.
Ehe.
na nashukuru kuwa mahali hapa kwa sababu nafasi ni Mungu ameifanya, lakini tunaomboleza rafiki yetu na mmoja wetu Betty Bayo.
Mhm. Mhm.
Tuko hapa kwake kufariji mume wake na watoto na familia ya karibu, na tuko wasanii wengi, hao wote unaona hapa ni wasanii, na tunashukuru.
Okay. Wow. Mama, hujaambia watu jina lako kwanza. Wengi wanakujua, lakini waambie tu kwa hii kamera.
Mama Anastasia, ukisikia kiatu kivue, basi ndio mimi niko
Wow.
Ndio hicho basi.
hapa, tuko hapa na wenzangu.
Tuko na mama Elizabeth.
Elizabeth Nyambura.
Ehe. Kuna Gen Z sasa hiyo, kuna mwenye hakujui. Ka chorus kidogo tu alafu ukimalizia.
Amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea.
Tukeshe huku nini?
Ni kama tutakesha.
Huyu naye anaitwa Bulinda, Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda.
Gloria Puri.
Say something.
Yes, tumekuja kusema pole kwa jamii, familia yote nzima pamoja na waimbaji, sababu tumempoteza Betty. Hatujampoteza, amepumzika, ametutangulia mbele za Mungu, na it is sad but hatuna la kusema.
Wow.
Tunashukuru Mungu tu.
Huyu anaitwa Florence Andenyi. You have something to say?
Mimi nasema pole tu kwa familia ya Betty, Mungu awafariji sana.
Wow. Naitwa Rose.
Sarah Brenda.
Sarah Brenda, yeah.
Yeah, so yes, just to say sorry to the family and pray for comfort.
You have anything to say?
And tunajua watapita. Mungu atawapitisha kwa hii pia.
Okay.
Amen.
Tunaenda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dan M.
Hallelujah.
Say something, man of God.
We are here to condole with the family and to let them know that we love them. We are covering them by prayer. We are standing with you. We know it's not easy, but we are standing with you, and the Lord is comforting you. Let the comfort of the Lord, let the goodness of the Lord, let the peace of the Lord surround your family. This family, Betty Bayo, we loved her, and we thank God for every single thing that she was able to achieve in such a short time. It's like God knew she was going to leave, and God allowed her to achieve so much. And we have a lot of love to her and to her family, and we thank God for everything. May the Lord keep you and preserve you.
Wow. Wow.
God bless you.
Mama, na wewe tuongeleshe tukimalizia.
He. Hakika kama vile wenzangu wamesema, tumekuja kumwomboleza rafiki yetu, mmoja wetu, marehemu Betty Bayo, ambaye tulimjua kwa ukaribu sana, na tunasema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Wow.
Na jambo moja tunajua ni ya kwamba amepiga vita vyema vya imani, amekimbia mbio yake, na sasa ako mikononi mwake Bwana. Atusubiri sisi nasi pia tuweze kupiga hiyo mbio na tuweze kutunza imani. Na ningependa tu kusema kama vile Biblia inasema, Mungu atusaidie kuhesabu siku zetu ili tuweze kuweka hekima na kufanya yale ambayo tunafaa kufanya. Bwana Mungu abariki hii familia na aweze kuwatuliza.
Amen. Maki Joy.
Kama meneja niko hapa kuomboleza na familia, and Betty was a blessing to each and everybody, and we pray for Sky and Danny, may God just protect them, na Mungu atawasaidia waweze kuwa pia Tash, Mungu akaweze kumpa nguvu.
Hey.
Poleni sana.
Wow. Labda tufanye hivi, nataka mchukue wimbo moja.
Yeah.
Ile mnaweza imba tu chorus moja kwa ukumbusho wa siku ya leo, kwa sababu tuko kwa nyumba ya Betty Bayo leo. Alafu tufunge. Phyllis, unaweza ongoza?
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno Changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Amen, amen. Shalom, shalom.
Gomana na motorera wakwa Ngai. Gomana, gomana, gomana na motorera wakwa Ngai. Gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu gomana na kĩeha gĩakwa. Wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa. Nĩ maingĩ itahotaga kwĩra mũndũ, marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma. Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ.
Nani? Hebu ni record na huyu dada.
Utatuona hapo.
Mongi, ama kwa wale wameona Citizen TV a few months ago, mi ndio nilikuwa secretary wa shule na nilikuwa najulikana kama Jennifer. Yes. So we sat as a team and decided to come and see our friend because he was our friend and rafiki si rafiki saa zile tu mnacheka ama saa zile mko na mazuri. So tukaamua saa hii na wakati huu ambao analia, wacha tuje pia sisi tumpanguze machozi akipanguzwa na wengine. So Tash, we are here. Tumekuja kukushikilia na watoto pia. I know it is not easy and it might not seem easy for some time, but tukiwa na Mungu yote yatakuwa sawa. So with God it shall be well. It is not well right now, but with him always it shall be well. Asanteni.
Praise the Lord. Felistas is my name. Mudhongo was my classmate, class 2002.
Thank you very much.
On behalf of St.
Kujani mpige picha moja.
Luke Secondary School 202 class wametutuma hapa na bahasha yetu kidogo.
Kujani mpige picha at least. It's very important. Nani anapiga hiyo picha? Nisiseme hakukuwa hakuna mtu akupiga. Oh. Yeah.
On behalf of class 2000 and 202 class St. Luke's, pole zetu ndio hizi wametutuma na tumefikisha. Karibu.
Thank you, thank you so much. Jamani, tuwapigie makofi. Ukiona classmate wa lea jua ulikuwa mtu mzuri. Na